Watanzania tusidanganyane. Tatizo la taifa letu si viongozi wabaya pekee, bali pia ni sisi wananchi. Tumeona mikataba ya kuuza rasilimali ikisainiwa. Tumeona Wamasai wakifukuzwa katika ardhi ya mababu zao. Tumesikia kuhusu utekaji, mauaji ya kisiasa, utawala wa hofu na ubadhirifu wa fedha za umma na mengine mengi. Lakini tumenyamaza. Tumeishia kulalamika chini kwa chini. Ukimya wetu, uoga wetu na desturi ya kusema tumwachie Mungu vimekuwa ngao ya kuwalinda viongozi dhalimu. Kila siku tunapokaa kimya, tunakuwa washiriki wa dhuluma. Lakini pia wapo miongoni mwetu machawa wanaofumbia macho ukatili wa mtekaji mkuu nchini. Cha kusikitisha zaidi, wako wanaothubutu kusema tano tena, Oktoba tunatiki, mama anaupiga mwingi, kana kwamba hawana uchungu na maisha ya mzee Ali Kibao, Ben Saanane, Azory Gwanda, Soka, Mdude, Kaswahili na wengine wengi waliotekwa au kupotezwa na kiongozi huyu batili. Mwaka huu lazima tukomeshe dhuluma hizi. Kwanza, hakutakuwa na uchaguzi bila marekebisho ya kweli ya kimfumo na kisheria. Tushikamane na kauli yetu, no reforms, no election. Pili, tarehe 29 Oktoba 2025 tuandamane nchi nzima kuanzia vijijini, mijini hadi majiji, tukidai haki yetu ya kikatiba. Tusikae kimya, tusikubali hofu ituongoze. Mkombozi wa Tanzania ni sisi wenyewe, tukiamua kuacha woga na kurudisha mamlaka mikononi mwa umma. Asanteni sana.